Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 11 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linaanza na habari kubwa inayosema Tanzania kuvuna trilioni 5 Liganga na Mchuchuma, ajira 32,000 kuzalishwa. Tanzania kuvuna trilioni 5 Liganga na Mchuchuma, ajira 32,000 kuzalishwa. Lakini waziri mkandarasi asakwe alipe deni la milioni 220. Huyo ni waziri asema mkandarasi asakwe alipe deni la milioni 220. Lakini katika ripoti ya Jaji Chande, kivumbi kipya kisiasa. Ripoti ya Jaji Chande, kivumbi kipya kisiasa yaibua vita tafsiri kati ya vyama vya siasa. Hoja ya haki, maridhiano na katiba mpya za tawala mjadala wadau. Lakini kigogo wa zamani CWT agonga mwamba mahakamani. Kigogo wa zamani CWT agonga mwamba mahakamani. Lakini wamiliki wa viwanja 300 Zanzibar hatarini kuvipoteza. Wamiliki wa viwanja 300 Zanzibar hatarini kuvipoteza. Na biashara ya Dadapoa karibu na msikiti sasa ichefua BAKWATA. Biashara ya Dadapoa karibu na msikiti sasa ichefua BAKWATA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Rada lenye linaandika katiba kanuni kuamua nani anagombea urais CCM 2030. Lakini chanzo utekaji mauaji hiki hapa. Chanzo utekaji mauaji hiki hapa. Lakini msifanye makosa kuifuta Chadema. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Rada kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Dira ya Mtanzania lenyewe ina habari inayoandika Dr. Mwigulu kumwakilisha Rais Dr. Samia mkutano wa ushirikiano wa Afrika na Ufaransa. Dr. Mwigulu kumwakilisha Rais Samia mkutano wa ushirikiano wa Afrika na Ufaransa. Lakini Waziri Ndejembi acharuka. Waziri Ndejembi acharuka. Na miaka 40 ya NEMC yaifanya Tanzania ya kijani kwa kupanda wastani wa miche 40,000. Lakini mwanafunzi UDSM alamba milioni 10 ya Waziri Ulega ya Foleni Challenge. Mwanafunzi UDSM alamba milioni 10 ya Waziri Ulega ya Foleni Challenge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo lenye kurasa wa mbele kuna habari inayosema kamati ya bunge yaridhishwa na uwekezaji wa Oryx Gesi. Lakini NEMC yaifanya Tanzania ya kijani ni katika shamra shamra za miaka yake 40, yatoa elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa umma. Lakini yapanda miti 40,000 nchi nzima. Dr. Semesi asema Tanzania ya kijani na yenye hewa safi inawezekana. Lakini Msigwa wasanii tengenezeni maudhui yanayojenga sio kubomoa nchi. Na madeni yanayofikia milioni 100 ya kiandama Chauma. Madeni yanayofikia milioni 100 ya kiandama Chauma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo lenye linaandika Rais Dr. Mwinyi awanoa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Waziri Ndejembi ampa makavu mkandarasi wa umeme Malagarasi. Lakini Oryx Gesi yatoa bilioni 300 kwa mwaka kama kodi serikalini. Lakini NEMC yatekeleza maono ya rais kwa vitendo. NEMC yatekeleza maono ya Rais Samia kwa vitendo. Lakini bado kuna habari inasema Dr. Mwigulu wasanii Nairobi kumwakilisha Rais Samia. Dr. Mwigulu awasili Nairobi kumwakilisha Dr. Samia. Lakini gazeti lako la Mwananchi Huru lenyewe ukurasa wa mbele linaandika bunge la mpongeza Rais Samia kwa mageuzi makubwa Muhimbili. Lakini Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia uapisho rais wa Djibouti. Lakini NEMC yapanda miche miti 40,000 nchi nzima. Lakini kamati ya bunge nishati waipa kongole Oryx Gesi uwekezaji. Lakini Gerson Msigwa atangaza ajira mpya 40,000 serikalini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Majira lenye ukurasa wa mbele linaandika mapacha walioungana watenganishwa saa 16. Lakini mwanafunzi UDSM ashinda foleni challenge. Lakini Zanzibar tupo tayari kwa serikali ya SUK. Lakini wizara kutekeleza ushauri wa WB mradi wa pamoja na sema na waziri yatatua migogoro ya wa faraja. Sema na waziri yatatua migogoro ya wa faraja. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele. Lakini halmashauri Dar es Salaam yajivunia utoaji mikopo ya 10%. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika mkandarasi Malagarasi kikangoni. Mkandarasi Malagarasi kikangoni ni aliyepewa tenda mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya maji mto Malagarasi. Ndejembi agiza ukaguzi maalum kufanyika kuchunguza matumizi malipo ya awali yaliyopewa. Meneja mradi atakiwa kuondolewa mara moja eneo la mradi mpaka uchunguzi utakapokamilika. Lakini Ulega akabidhi milioni 10 zawadi mshindi wa foleni challenge, na Rais Samia ataka data wafungwa wanaopewa ujuzi na kutumika kwa jamii. Lakini Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais wa Djibouti. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru linaandika agizo la Rais Samia gumzo. Lakini Mwigulu kushiriki mkutano wa ushirikiano wa Afrika na Ufaransa. Dr. Mwinyi adokeza jambo muhimu Chama cha Mapinduzi CCM, na Afande aeleza yaliyomdaka aliyedai kupotelewa nyeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika Dr. Mwinyi, tutachukua hatua kwa waliolipwa fidia isivyo halali. Lakini wageni 38,554 waliingia Zanzibar Aprili 2026. Lakini habari kimataifa ni Rais Macron wa Ufaransa aanza ziara barani Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Na gazeti lako la The Sport linaandika Molin asifia kiwango cha Yanga, lakini Ibenge ashtukia jambo Azam FC. Ibenge ashtukia jambo Azam FC na Tanzanite Queen wafuzu kombe la dunia. Lakini kimataifa, USM Alger yanusa ubingwa shirikisho. USM Alger yanusa ubingwa shirikisho na Messi aendelea kuweka rekodi MLS. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la The Sport kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Wamachinga kuna michezo linaandika Simbu mwanamichezo bora wa kiume BMT, Simba yaipiga Prison chuma 4, Nabi apiga chapuo kocha mpya Yanga. Nabi apiga chapuo kocha mpya Yanga. Lakini kila msakapu ya pamba moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, huku gazeti lako la Majira linaandika Rais Dr. Samia apewa tuzo maalum na BMT, lakini watambua mchango wake kwenye michezo. Tanzanite Queen ya kataa tiketi kombe la dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.